Ndugu zangu katika iman, kumalizika kwa Ramadhani kunafanya tupate taswira kwamba Ramadhani zetu ziko vipi. Mara nyingi ahlul ilmi wanatuambia mtu anaweza kufanya bidii akakidhi vigezo vya fiqhi katika kusihi funga yake, kusihi sala yake, kusihi hija yake, lakini kigezo cha kuona ibada uliofanya iko sawa sawa kitaonekana baada ya kumalizika hichi kipindi. Kama mtu alikuwa mwema awe mwema zaidi, na kama alikuwa si mwema basi aanze kuwa mwema. Lakini ikitokezea kuwa baada ya kumalizika Ramadhani hakuna kiamu, kwa sababu bahati nzuri ibada zote hizi za fardhi zina sunna zake. Kama ulikuwa unaswali isha na nini usiku, basi tarawih hakuna, lakini ziko nyingine, witri ziko, tahajjud zipo. Funga ya fardhi ya Ramadhani itakuwa haipo, lakini ziko yaum alkhamis, yaum alithnain, ayam albidha na kadhalika, ziko sita Shawwal. Qur'ani wewe husomi mushaf katika rakaa zako 20 tarawih, lakini nani anakukataza kila siku angalau juzu moja ya Qur'ani tukufu? Sasa kama kweli umeiva katika Ramadhani yako, kama kweli ibada hii ilifanya kwa ajili ya Allah, Allah bado yupo. Allah daiman yupo na anapaswa kuabudiwa, na ibada si kitu cha kulipua. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, endelea kuabudu Mola wako mpaka ikufikie yaqini, na muradi wa yaqini ni umauti. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kila la kheri, atubariki katika mambo yetu,